Siku maugomvi mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, amuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Hapa utoki mpaka nipandishe.
Jaki, niachie la sivyo nitakupasua.
Unipasue? Kwani baskeli umenunua kwa ajili yako hapa ndani?
Nani mwanaume humu ndani? Wewe na baskeli wapi na wapi?
Aha, sasa hapa utoki.
Takupiga.
Nipige.
Takupiga.
Nipige.
Takupiga.
Nipige.
Nyie watoto. Yaani nyie watoto, hiyo michezo yenu ya ugomvi mnayocheza, baba yenu akiwakuta.
Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama. Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama.
Aya. Oh. Mjomba, mbona leo umeweka sura ya shetani? Heri ya kuwa wewe upasi kuwa hivyo. Ni kwa nini umenuna? Au nimekukosea?
We Anko Chizi, unakera sana. Jana mama kaninunulia mandazi. Nimebakisha. Hii nije nikupe Sijakukuta, ulienda wapi?
Oh, mjomba, hii ni dunia. Mwenyezi Mungu aliumba na kuwekea mapambo mbalimbali katika dunia hii. Hata mimi kulipokucha jana niliamua kutembea tembea kusudi nijitafutie riziki, kwa sababu mguu wa kutoka siku zote Mtume aliuombea.
Maje, hivi kwa nini kila unapowafokea watoto ni lazima uwatajie baba? Huoni kama unajijengea dharau kwa watoto wako wewe mwenyewe?
Jamani Baje, dharau ipi sasa?
Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa.
Mimi nawatajia baba kwa kuwa ni kiongozi wa familia.
Aha. Maana mama hawezi kulea familia ikawa bora, si ndio? Hapo sasa nimeelewa. Kumbe ndio maana bora familia, ila sio familia bora. Na upumbavu wa hawa watoto sababu ni wewe.
Amuende chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa sokosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana.
Kaka, hapa kimenuka, tuondoke.
Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Inauma, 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 inaniumiza, inauma, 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 inanimaliza, inauma, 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 inachoma, inachoma,
Ehe, hapo hapo. Eti Anko Chize, wewe unaishi wapi? Unalala wapi? Na unaamka wapi?
inaniumiza, inanimaliza, inaniumiza.
Oh, mjomba, swali lako ni zuri kabisa, lakini acha nikwambie neno moja. Mimi unavyoniona hapa na huu mtaa wote wote ni mtaa wangu, sehemu yoyote mimi nakaa, lakini mimi ni kama ndege nililala sehemu moja, kulipopambazuka asubuhi nikahamia tawi jingine, nikiwa na matumaini kabisa lile tawi ambalo naenda kulikanyaga siwezi kudondoka. Ukinikosa popote, njoo hapa, ndo nyumbani kwangu.
Hebu shika kwanza mkate.
Oh, nilijua tu. Ndio maana wewe ninapokutazama najiona niko katika ulimwengu wenye furaha na amani katika moyo wangu. Hakika wewe mjomba ni binti uliye sahihi kabisa, hupaswi kubadilika hata siku moja. Lakini wewe umekula?
Hebu kula.
Mjomba, siku zote ukapewa shilingi 50,000 wakati hauna njaa, hauwezi kuona thamani yake. Lakini ukapewa shilingi 500 au shilingi 1000 wakati ukiwa na njaa, hapo ndipo utakapoona thamani yake.
Mpuzi kwa. Na wewe ndio umesababisha mpaka mimi naachishwa kazi kwa gubugubu zako. Sasa hivi tumekaa tu ndani tunaangaliana angaliana.
Yaani hawa ipo siku watakuja kuuana humu ndani.
Uniharibia mimi maisha yangu, ndio unaona sasa hivi
Na kulivyo kimya.
Puzi nimekuharibia hapo unalala nje.
Hakuna hata kusikia sauti zao nje ya geti.
Hata kama Ni moja kuniharibia maisha yangu.
Si humo ndani humo. Hivi unajiangalia jinsi.
Ngoja nifanye kitu.
Anko Chize, unajua kwa nini napenda kukuletea chakula?
Sijui una mpango gani kuniletea chakula kila siku? Unaweza kunieleza ama kuniambia?
Napenda misemo yako tu basi, ndio maana nakuleteaga chakula.
Ah, mjomba, nimekuelewa. Lakini sasa acha nikupe maneno machache yenye faida kwako. Siku moja niliagizwa kamba nikaitengeza mwenyewe kwa ajili ya mashindano ya kwenda kuvutana watu, na miongoni mwa washirika katika mchezo na mimi nilikuwemo. Lakini kipindi naitengeneza kamba hiyo ya kupeleka kwenye mashindano, sehemu moja ilikuwa ni nyembamba, lakini sikutaka kuijaji, nilifikisha mpaka sehemu iliyopaswa ifike kwa ajili ya mashindano kuanza. Watu walipoanza kuvutana tu, ile kamba ilikatika pale pale.
Sungura na fisi. Fisi aling'ata sungura, sungura akalia, mama, mama.
We
Sungura aliumia.
We Jaki.
Nini?
Unaweza kupunguza makelele?
Umenishtua kaka Jay. Hii ni hadithi. Ukisoma taratibu haileti maana. Unatakiwa usome kwa mzuka. Maana yake hapa wanajibizana sungura na fisi.
Basi punguza makelele. Sipopunguza makelele, takufukuza humu ndani.
Ah, wiki ni mbaya. Labda tuwe kiendi tuwe tunaenda shule. Nje tumefukuzwa ndani tunafukuzana. Ah!
Kwa hiyo mjomba, unapaswa uwe makini sana na maneno yangu, na wewe pia unapaswa kuyatafakari maisha yako, kwa sababu dunia ya leo ni duara, ni finyu sana. Mjomba, nategemea utanielewa sana, ila nikuombe kitu kimoja tu. Siku zote za maisha yako kuwa msikivu na utajifunza vingi, na ukiendelea kuwa mwelewa, hakika maisha yako yatakuwa katika mzani ulio sahihi.
Pumbavu, sasa unanenepeana tupo kwangu huko afu kwanza hebu niache, nitakutandika makofi sasa, nitakutandika. Hebu
Samahani. Dada aliniambia nimsubiri jikoni, kuna vitu vimepelea.
Bado tuna mazungumzo.
Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, Baba baba na mama, kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, amuendi chumbani.
Alafu mjomba, nikusaidie kitu tena. Siku zote duniani kitanda usichokilalia wewe, huwezi kujua kunguni wanang'ata kiasi gani. Ila mtu mwenye kujua maumivu ya kunguni ni mtu anayekilalia kitanda. Leo hii wewe huwezi kujua mimi napitia maumivu kiasi gani mjomba.
Inauma, inauma, inachoma.
Na siku zote binadamu yoyote ama kiumbe yoyote hawezi kukikimbia kivuli chake yeye mwenyewe. Umenielewa mjomba?
Shukuru sana mpaka kesho kutwa. Shenzi kila siku ngau kila siku ngau. Mwanamke hautulii gubu, mwisho wa siku utanuka domo. Puzi wewe.
Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, amuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa sokosa mmesha.
Alafu nikwambie kingine kitu. Anko, siku zote wahenga waliwahi kusema ama wazee wetu wa zamani, mbio za sakafuni kuishia ukingoni. Hilo neno lina maana kubwa sana mjomba. Ndio maana leo usiponikuta hapa, niko katika mazingira mengine kwa ajili ya kuangalia, ya kutafuta riziki. Njaa inaponishika ni sharti niiname kuchungulia kilichomo ndani mwa uvungu, ndipo nikitoe.
Kaka, we kaka.
We nini? Yake simekwambia sitaki makelele.
Ah, nilijua tu wenzangu na yale yale. Ours, alas, has to be change. Kaka, haya sio makelele.
Okay. You need to tell what?
Kule chumbani kwa baba na mama kimenuka.
Eh?
Kwa siku hizi sijui masikio mabovu. Nimesema chumbani kwa baba kimenuka.
Anko Chize, yaani maneno yako yananiumizaga kichwa mpaka nashindwa kutafakari.
Oh, mjomba, unayosema ni ya kweli. Ni ngumu sana kunielewa, lakini siku ukiyatafakari maneno yangu na kunielewa, utakuwa mtoto mwelevu. Hata uko shuleni na imani utafanya vizuri sana. Na wahenga walisema mtoto mwelevu siku zote ni mtoto wa baba, mtoto mjinga mjinga siku zote ni mtoto wa mama.
Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba, mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Mwanangu, jambo lako ni jema sana,
Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo.
maana lipo katika Biblia Takatifu. Linapatikana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Na ujumbe unasema hivi: Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, muijaze nchi. Sasa mimi ni nani niipinge amri ya Mungu? Lakini sasa zingatia mambo haya mawili. Kuna kuzaa na kuzalishwa hovyo.
Siku utapoamua kuchanganua jambo ama kulipambanua, utakuja unieleze. Ni hivyo.
Anko Chize, acha mimi niondoke, maana nikichelewa hehe, namjua mama vizuri. Basi mimi naondoka.
Haya mjomba, nashukuru kwa kidogo hiki ulichoniletea.
Haya, bye.
Haya.
Sasa nakuuliza maswali mawili, na la tatu litakuwa la nyongeza, na liwe la mwisho kufunga ajenda hii. Sasa naomba unijibu swali langu la kwanza. Mwenye hiyo mimba anaitwa nani?
Anaitwa Katamo.
Aha. Swali la pili, anaishi mbali na hapa?
Hapana, anaishi mbali na hapa.
Swala la nyongeza na la mwisho, inuka unipeleke.
Mama, tatizo ile ni mume wa mtu sasa.
Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani, yamenifika kwa wengine sitamani. Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Yakianza huwa vairo, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kina data. Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani, yamenifika kwa wengine sitamani. Mapenzi yanauma, yanaumiza, na kama kuchoma yashanchoma, mbele pameziba, naona kiza. Mapenzi jama yananimaliza, kumbukumbu zake zinanitesa kila ninapomkumbuka. Mapenzi yangu yote nilomwonyesha, kumbe kanipaka mafuta kwa chupa. Inauma, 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 aloniumiza. Inauma, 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 alonimaliza. Inauma, inauma, inauma,